Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Bilioni 781 za Benki ya Dunia kuwasha umeme vijijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa amwakilisha Samia mazishi ya Abe, habari katika ukurasa wa tatu. Wanafunzi 640 masharti hadharani ufadhili wa Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TRC agizwa SGR iunganishe EAC, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali hakuna atakayekamatwa kufungwa bima ya afya kwa wote, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yaongeza muda fomu ya kuchukua hatua malalamiko, habari katika ukurasa wa 20. Baroni akidaiwa kubaka kuua mjamzito, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania UAE kutotoza kodi mara mbili, Samia Scholarship, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni za makinikia bado pasua kichwa, wasomi wanasiasa watia neno baada ya Luhaga Mpina kuibua upya suala hilo bungeni. Siri ukimya watajwa kuwa sababu ya minong'ono, serikali yaeleza kinachoendelea. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. WB kutoa mkopo wa bilioni 770 ka habari katika ukurasa wa 3. Ukatili ashikiliwa na polisi akidaiwa kubaka kuua mjamzito, habari katika ukurasa wa 3. Mkataba wa kodi mara mbili mjadala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Vigezo ufadhili elimu vyatajwa, habari katika ukurasa wa 5. Faini shilingi milioni 10 kutochanja mbwa, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wasio na uwezo bima ya afya kutambuliwa kupitia TASAF, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Nyuki 640 wa Samia Scholarship watajwa ni wale watakaopata ufadhili asilimia 100 uliotolewa na rais. Wasichana 244 wachomoza sekondari za serikali zaweka rekodi, habari katika ukurasa wa 4. Utozaji kodi mara mbili Tanzania UAE wadhibitiwa, habari katika ukurasa wa 4. Ummy afafanua rasimu ya mswada wa bima, habari ni katika ukurasa wa pili. Viwanda vya alizeti vyasaidia ongezeko la mafuta, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe lenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga la pita vigogo CCM yachukua uamuzi mgumu uchaguzi UVCCM UWT wafutwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika watuhumiwa Panya Road wanusurika kifo kwa kipigo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Masharti 7 ufadhili wa Samia haya hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mlinzi ya nyongwa lindoni, mchele kilo 500 waibwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika mwenyekiti kijiji asimulia mauaji ya watuhumiwa ujambazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kesi za udhalilishaji Zanzibar za waponza, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Lulu amsifia Zuchu kwa uzuri wa asili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika CEO aipa jeuri Yanga kuitoa Al Hilal, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bima ya afya kwa wote kuanza Julai. Serikali yasema hakuna mwananchi atakayeshtakiwa kutokana na kukosa huduma hiyo, yasema yeyote atakayejiunga ajiandae kupata leseni ya udereva au biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi CCM wavunja rekodi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. DC Bagamoyo apiga marufuku wanafunzi kuchezwa unyago, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wasomi, Rais Samia amestahili tuzo UN, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. SMZ biashara kutoka bara hazilipwi VAT bandarini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Gazeti Uhuru limeandika Majaliwa ashiriki maziko ya kitaifa ya Shinzo Abe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwamuzi pambano la Mandonga afungiwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu, lenyewe limeandika Samia aiongoza NEC kuteua wagombea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tunahitaji njia mbadala kuendeleza utalii Othman, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika miradi inayotekelezwa na ZSSF hufanyiwa utafiti, Dr. Mkuya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. ZMA inaendelea kuimarika, Dr. Khalid, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo ni majaji wamaliza kambi kusikiliza rufaa Pemba, RC atambulisha mfuko wa fidia wafanyakazi wanaopata ajali kazini, watoto wauawa kwenye mashambulizi ya skuli Urusi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania UAE za saini makubaliano kutotoza kodi mara mbili, habari katika ukurasa wa 4. Samia Scholarship sasa rasmi ni ndoto ya Rais Samia iliyotimia kusaidia vijana wa Kitanzania kujiendeleza kielimu. Inaanza na wanafunzi 640 watakaofadhiliwa masomo kwa asilimia 100. Habari katika ukurasa wa 6. Majaliwa aungana na viongozi 700 duniani kumwaga Abe. Habari katika ukurasa wa 4. CCM futa chaguzi UVCCM yahairisha UWT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Jamvi la Habari limeandika idadi ya wazee yapikwa watoto walio chini ya miaka 15. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kumekucha, Mayele Firi wawekewa bilioni 9, mmoja achekelea mikakati mizito yaanza kuweka mambo sawa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika bosi mpya Yanga Sports Club anajua fitna, ishu yake iko hivi, atikisa Waarabu kafa, nondo zake Mgunda hizi hapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Umemwona bosi mpya wa TFF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Bangala wa Dodoma vipi, Singida yaweka kambi na Nyota City mzuka mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara kesho Alhamis ni Ruvu Shooting vs Coastal ni saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru. Ligi Kuu Bara kesho Alhamis ni Dodoma Jiji vs Geita Gold saa 1 kamili usiku uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mgunda ashusha nondo Simba awaweka mtegoni mastaa wake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda afungua kabifu la Dijan Okla wa Sudani kuisha kazi. Nabi ana safari zima la Al Hilal atamba tayari ameshamaliza kazi. Duken amtetea Maguire England. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo Dewji acharuka vigogo Simba kisa undani katika kurasa za ndani za gazeti hili. CEO mpya Yanga Sports Club atangaza vita CAF. Ofisa habari mpya wa Yanga kimeeleweka. Habari hii ikipambwa na picha ya Ali Kamwe. Mayele apandisha mzuka CAF, aweka mikakati mizito, Hapa kuipeleka Yanga mbali ligi ya mabingwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, ni kukumbusha tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama na kukisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.